Nimshukuru Mungu kupata fursa tena kuzungumza machache katika kipindi cha Sema Mtanzania. Na dhamira yangu na ni kuzungumza yale kidogo nayajua kwa faida ya wenzangu, lakini kubwa hasa ni kuendelea kubadilishana tu mawazo na kuendelea kusaidiana katika kile ninachokijua au kile ninachokiona, na kukupa fursa wewe vile vile kunishauri au kunielekeza nini tufanye. Na leo ningejibu maswali mawili tu ambayo nimeulizwa kutoka Mbeya. Kutoka Mbeya ningependa nijibu maswali hayo mawili. Songwe nafikiri iko Mbeya, kitu kama hicho. Ndugu yangu yule anasema, TR Msigwa, dawa nikianza dawa uliotengeneza nitatumia hadi lini? Hili swali la kwanza. Lakini swali la pili, kuna uwezekano wa kutumia dawa uliotengeneza na ARV? Swali la tatu, je, nikiacha ARV nitakuwa salama? Haya ndio maswali niliyoulizwa leo asubuhi na ndugu yangu kutoka Mbeya. Nilisema na niseme tena, na huwa sipendi kuwa msemaji wa dawa ya kampuni au ya taasisi au ya mamlaka ya watu wengine, kwa sababu sina haki hiyo hata kidogo. Ninachotakiwa kusema au kuelimisha au kuelekeza ni ukimnukuu rafiki yangu, Mungu amweke mahala pema, Brigedia Rupogo aliwahi kusema wakati watu walioathirika na virusi vinavyoleta ukimwi wakati wanamuaga Brigedia Rupogo, alisema, tafuteni na ambianeni, mkishindwa, kiufupi, mkishindwa kupata jawabu basi nendeni mkale ARV, na ndio sera yenyewe, kwa sababu kila ARV huwezi kuacha. Mantiki ya maneno haya au malengo ya maneno haya, hata kama brigedia hakuyachambua, lakini malengo yake yalikuwa ni mawili tu. Ukiacha kile ulichokuwa unakitumia, kwa sababu kimekuwa ndio mbadala wa kinga yako asili, tafsiri yake utakuwa huna kinga asili na utapoteza maisha. Hili jambo lipo na watu wote wanalithibitisha hili, wale walioacha ARV ghafla pasipo kuchukua hatua stahiki namna gani ya kuacha ARV. Wamepata madhara makubwa na wamepoteza mwelekeo na hatimaye wengi wamefariki. Kwa hiyo kama unaamua kutumia ARV, jaribu kukaa na wanaotoa ARV, mzungumze kwa kina, muelewane, mshauriane. Na mimi si ningependa kulijibu tena swali hili, kama nitakumbuka, ni vyema tuwaachie wenyewe wenye mamlaka na wenye dawa hiyo ili waweze kutoa ufafanuzi kwa wale wagonjwa wao, na wagonjwa wao waweze kuuliza maswali na waweze kujibiwa kwa lengo la kutaka kuelewa. 4A9 na dawa nyingine yoyote, sio hiyo tu ambayo mimi nimeulizwa, na dawa nyingine yoyote ile. 4A9 itakwenda kuondoa madhara yaliyosababishwa na dawa hizo pasipo shaka aina yoyote ile. Itakuletea tija, itakuletea tija ya kutosha katika mwili, kwa sababu inaimarisha mfumo wa kinga na kujaribu kuondoa protini zilizozalishwa, protini mbaya zinazoathiri mwili wako, kwa sababu ya kupata kinga bora na nzuri zaidi. Ndiyo maana wenye maradhi tofauti tofauti wanapata mafanikio makubwa baada ya kutumia dawa ya 4A9. Hili halina shaka aina yoyote ile. Kwa hiyo ukitumia dawa ya 4A9, tumia dawa nyingine yoyote ile, Lakini unawezaje kupima kipi kimekusaidia wakati unachanganya? Hili ndo swali la wewe kujiuliza. Si tunaamini kutokana na uhodari na ufanisi wa dawa ya 4A9 inaweza kufanya vizuri sana na inafanya vizuri sana. Je, wewe unaotumia mseto, kwa maana unachanganya hichi, unachanganya hichi, unachanganya hichi, kipi utajua kimekusaidia? Hili ni swali la kujiuliza, na uweze kufikia katika makusudio mazuri ni lazima ujue hasa ulikuwa wapi, uko wapi, unatakiwa kwenda wapi, pasipo shaka aina yote ile. Swali la mwanzo ambalo nimelifanya la mwisho, je, mtu anatumia dawa kwa muda gani? Anatumia 4A9 miaka yote, miezi miwili, mitatu, mwaka, miaka 10, miaka miwili? Ni swali linalotakiwa kulijibu. Na swali hili nakumbuka katika YouTube yetu, naamini tumeshalitolea ufafanuzi sana, lakini si vibaya kulijibu upya. Si vibaya kulijibu upya. Huenda anaonisikiliza sasa au ananifuatilia sasa hakukutana na jibu hili. Lazima tujue kwa virusi kuna matatizo kidogo. Matatizo yanatoka wapi? Matatizo yanatoka kama leo niliulizwa tena na rafiki yangu mmoja wa Kihindi, aliniambia dozi ni moja ni mbili, nini kinatakiwa kuhusu ile mistari miwili? Kampeleka mgonjwa hospitali, kaambiwa positive. Akanipigia simu, nikamwambia positive sio ugonjwa, mbona kaambiwa hospitali yeye ni mgonjwa? Tukaanza kuelimishana hapo. Nijibu swali hili, kwa watu wa HIV ingependeza zaidi kabla hujala dawa yetu, angalia vitu vyote muhimu viko kwenye hatua gani, alafu tumia dawa baada ya mwezi mmoja na wiki mbili, alafu angalia nini faida imepatikana. Nini faida imepatikana? Je, kwa mzigo uliokuwepo ndani ya damu, kwa kiasi kilichoondoka, nitakula dozi mbili au dozi moja, au virus wamezidi, tuna uwezo wa kubadilisha dawa nyingine, au dawa yetu imeshindwa? Hili jawabu hana Msigwa, ili jawabu unalo wewe mtumia dawa. Kama utaweza kujitambua na kutambua hali yako, unaweza kujua unatumia dawa kwa kiasi gani na muda gani. Itakupa picha ulipotoka, ulipo, unakwenda wapi. Na unakwenda wapi utapata jawabu, je, kweli jambo hili linawezekana au haliwezekani? Lakini kama hukujua ulipotoka, hukujua ulipo, unawezaje kujua unapokwenda? Na hii ni tatizo kubwa sana. Leo nilikuwa naongea na binti mmoja ananiambia, kwa nini hutangazi dawa? Nikamwambia tatizo sio kutangaza dawa, au tatizo sio kusema dawa imepatikana. Kinachothibitisha mtu amefanikiwa kiko wapi? Kinachothibitisha mtu amefanikiwa kwenye virusi vinavyoleta ukimwi ni vipimo. Sasa hivi unapima ndani ya miezi 6, dozi ni ya mwezi mmoja na wiki 3. Miezi 5, kiasi kilichobaki kikiongezeka, utaambiwa dawa yako haifanyi kazi kwa sababu virusi bado wapo. Kwa hiyo ili uweze kuwa na uhakika unachofanya na heshima yako iendelee kuwepo, lazima uangalie mwanzo wa safari, katikati na mwisho. Mtanzania gani ana uwezo wa kupima mara tatu kwa kila mwezi 200,000 na 1,000 na kitu? Akisubiri bure, inabidi asubiri utaratibu wa serikali ambao unachukua miezi 6 mpaka mwaka. Na mgonjwa mmoja rafiki yangu anakuja ananiambia, Msigwa, kila nikienda naambiwa unabidi upime mwaka hadi mwaka. Sasa humu katikati hajui madhara aliyoyapata, Hajui chochote ambacho alichokipata ambacho kimehatarisha maisha yake kutokana na dawa zile. Hawezi kujua kwa sababu kupima inabidi mpaka mwaka mwingine ndo apime. Kwa hiyo unaweza ukachagua sasa, nifate njia ya serikali ambayo ni bure, ambayo ni ya miezi 6 au mwaka mzima, au niwe na hela yangu niende hospitali binafsi nilipe, nipime ini, figo, CD4 count, uzito, grupu la damu, acid na kadhalika, alafu nianze kutumia dawa, alafu baada ya mwezi mmoja na wiki 3 nipime tena, niweke vitu mezani niangalie, je, dawa hii kwa tatizo hili linawezekana? Nafikiri jibu hili analo mgonjwa mwenyewe. Kinachonisikitisha mimi ni kipato tu kwa watu walio wengi, sio rafiki. Sio rafiki, kazi hakuna, wanaopata kazi ni wachache, na kipato vile vile hakitoshi. Kwa hiyo kila alichokipata sidhani kama kinaweza kuwa ni bajeti sahihi katika swala lake la afya. Sina hakika sana jambo la namna hiyo. Kwa hiyo maswali matatu haya nimeyajibu kwa mtazamo huo, na si vizuri kusema yote unayoyajua, haipendezi hata kidogo. Lakini sisi tunaendelea kutoa ufafanuzi. Ufafanuzi wetu unaweza ukawa unajirejea, lakini unajirejea kwa sababu kuu mbili tu. Watu wanaopata taarifa si wale wa siku zote. Kila siku unapata mtu mpya na ana maswali mapya. Wakati mwingine anakuuliza swali ambalo wewe tayari ushalitolea ufafanuzi. Uweze kumwambia nenda YouTube ukatizame jawabu, wakati yeye kaamini wewe unaweza ukamsaidia kimawazo. Ndio maana akapiga simu ili wewe uweze kumueleza kile kinachomsibu ili nafsi yake iweze kupata utulivu katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo ni vizuri sana tukatizama tunafanya nini ili kuweza kutoka hatua A kwenda B na hatimaye kwenda mbele. Nimesema jana katika mazungumzo yangu machache, usioni tabu kunitafuta, kuniuliza na kuomba ushauri. Tumesema ushauri ni msaada bora zaidi. Hata leo nimetoka kwa ndugu yangu kaniomba ushauri tu. Msaada wa kiushauri. Kile nilichojaliwa nimemueleza. Kwa hiyo msaada sio paka dawa, msaada sio paka pesa, hapana. Mawazo ni msaada mkubwa sana, dua ni msaada mkubwa sana. Na wataalamu wanasema unapomueleza mtu kitu kizuri, hiyo ni dua, yani umemfungua au umemuonesha kitu ambacho yeye alikuwa hakiwezi. Katika imani yetu nasema waulize unekujua, ikiwa wewe uwezo wako wa kujua ni mdogo. Kwa hiyo tunaposhauriana, tunapoelekezana, tunapoelezana ni jambo jema sana katika safari ya maisha. Lakini changamoto tunayoiona ni vipimo. Na mimi ni wasihi wale watu wanaokula vidonge hivyo, msikurupuke kuviacha haraka. Itakuwa ni moja ya sababu ya kupoteza mwelekeo na hatimaye ukajikuta unapoteza safari yako ya maisha au unakatisha safari yako ya maisha pasipokuwa na sababu aina yoyote ile. Dada yangu mmoja Uingereza, rafiki yangu sana, tunaheshimiana sana, ananiambia TR Msigwa, naamini wazungu wanataka kurudi nyuma kusaidia Afrika katika masuala ya maradhi. Ni wakati wewe sasa wa kuchukua nafasi ili kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Nikaona nimjibu leo, si jambo baya, ni jambo zuri zaidi. Lakini mtu anapoogelea hutizama pumzi yake ilivyo. Pumzi katika masuala ya magonjwa mengine, pumzi ya Msigwa ni kubwa sana na wanawasaidia wengi sana. Wanapata mafanikio makubwa kwenye madonda ya tumbo, wanapata mafanikio makubwa kwenye kansa, kwenye maradhi ambayo watu wengi wanaamini hayawezekani. Lakini tunamshukuru Mungu, tunaona mafanikio, tunaona tija ya kutosha na mambo yanakwenda vizuri sana katika safari ya maisha. Kwa hiyo tunaamini tutakapopata mafanikio ya vipimo, kwa maana ya kutizama kiwango cha virusi na dawa inafanya kazi kwa kiasi gani, kwa muda gani, naamini tija Na furaha itakuwa ya kutosha kwa walio wengi ambao wanapoteza mwelekeo. Lakini unaweza ukanimalize mazungumzo yangu kwa kuambia unaweza ukaendelea kuimarisha afya yako kwa kutumia 4A9. Imarisha mfumo wa kinga, kwa sababu kwanza hatuli chakula rafiki, hatuli chakula kwa wakati kutokana na mazingira tu ya kipato. Inawezekana wewe ukawa unakula chakula kizuri kwa wakati, lakini kuna Mtanzania mwenzako hali chakula kwa wakati na hana namna ya kufanya. Msingi wake ni kuendelea kuelimishana, kusaidiana na kufikia katika malengo ambayo tunakusudia. Kwa hiyo TR Msigwa ataendelea kufanya hivyo na atatoa tathmini ya mwaka mzima na tokea tusajili dawa hadi leo tuko wapi na mafanikio ni yapi na changamoto ni zipi. Kuanzia kesho tutaanza kuzungumzia changamoto, mafanikio na dhamira na makusudio na kile tulichokiona katika safari ya maisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A9.